Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Utakuwa nami Sunday Shomari kwa story moto moto, mambo mbalimbali kuhusiana na movie, muziki, filamu, televisheni na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Basi moja kwa moja tufuatane pamoja, lakini tuanze kwanza na vidokezo vya habari zinazotamba kwenye ulimwengu wa burudani wiki hii. Pata vitu. Tunaanza na habari za muziki. Baada ya miaka 6, hatimaye Rihanna amerudi na wimbo mpya unaoitwa Lift Me Up. Wimbo huu uliandikwa na mwimbaji wa Nigeria Tems kwa ajili ya filamu ya pili ya Black Panther Wakanda Forever. Mtunzi huyu wa nyimbo na mwimbaji wa Nigeria ambaye jina lake kamili ni Temilade Openiyi alieleza furaha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana na wimbo huo mpya, akiweka picha nzuri sana ya Rihanna au Riri ambayo inatumika kwenye jalada la albamu hiyo, akiandika, ni baraka kuandika wimbo huu kwa heshima ya Chadwick Boseman na pia baraka zaidi kusikia sauti nyororo iliyokuza nyimbo. Katika habari zingine za muziki, jukwaa la kimataifa la Spotify imeelezea dhamira yake kusaidia ubunifu wa Kiafrika kwenye jukwaa hilo. Hivi karibuni kampuni hiyo ilitangaza mfuko wa dola 100,000 unaoitwa Africa Podcast Fund, mpango ambao unaunga mkono na kukuza hadithi za watangazaji wa podcast kwenye bara la Africa. Mamia ya mashabiki wa mwigizaji nyota wa Bollywood Shah Rukh Khan walikusanyika nje ya nyumba yake Mannat katika jiji la Mumbai, magharibi mwa India siku ya Jumatano ili kumtakia mwigizaji huyo heri ya siku yake ya kuzaliwa ya 57 alipotoa kuwalaki kutoka barazani kwake. Ili kuadhimisha sherehe hii ya filamu mashuhuri ya Khan Dilwale Dulhania Le Jayenge wa DDLJ, mwenye moyo karimu atamchukua bi harusi, ilitolewa tena katika kumbi za sinema ili watu wafurahie filamu hiyo. Mashabiki wa Mumbai na New Delhi walifika kwenye kumbi za sinema ili kutazama filamu hiyo ili kushuhudia raha za kuona filamu ndani ya ukumbi wa sinema. Watazamaji wanasema wamefurahi kupata fursa ya kutazama filamu hiyo ndani ya ukumbi, hasa siku ya kuzaliwa kwa gwiji huyo. Zaidi ya timu kutoka mataifa 20 ya wacheza dansi ya salsa walishiriki kwenye tamasha la 17 la kimataifa la salsa lililomalizika mapema wiki hii mjini Cali, Colombia. Karibu watu 4,000 walishindana kwenye tamasha hilo linalofanyika kila mwaka, hasa kati ya mataifa ya kusini mwa Amerika ambako densi hiyo ni mashuhuri zaidi. Timu iliyokuwa na wachezaji densi wengi zaidi ilikuwa Puerto Rico, ilikuwa wachezaji 100, Venezuela wachezaji 62 na Ecuador wachezaji 15. Tamasha hilo la siku 4 linatoa nafasi pia ya watu kujifunza dansi ya salsa na utamaduni wake. Tamasha la mwakani litafanyika Los Angeles hapa Marekani. Na katika habari za kusikitisha katika ulimwengu wa muziki ni kwamba mtoto mwanamuziki maarufu wa Nigeria Davido au Adedeji Adeleke almaarufu kama Davido, mmoja wa nyota wa Afrobeats duniani, alifariki dunia baada ya kuzama kwenye bwawa la kuogelea kwenye nyumba ya wazazi wake huko Lagos, Nigeria, kwa mujibu wa gazeti la The Guardian Nigeria. Naam, na tukimulika moja kwa moja habari za mitindo, tunaelekea jijini Johannesburg maarufu kama Joburg, ambako mbunifu wa mitindo Thando Ntuli ambaye ni mwanzilishi wa lebo ya Munkus anatazamiwa kushiriki katika wiki ya mitindo ya Afrika Kusini. Mbunifu huyo alizungumza juu ya kazi zake na utashi wake mkubwa alionao katika kazi yake, na ifuatayo ni taarifa zaidi.
Mwanamitindo Thando Ntuli anaweka utaalamu wake katika hatua za mwisho kwenye nguo zake za hivi karibuni. Nguo za mwanamitindo huyo mwenye umri wa miaka 25 anayetumia lebo ya Munkus zinatarajiwa kuingia katika wiki ya fasheni Afrika Kusini. Kwa mbunifu anayetamba katika ulingo wa kimataifa wa mitindo, Ntuli anasema msukumo wake unatokea karibu na nyumba.
This collection is inspired by my mom.
Nguo hizo zinatokana na hamasa niliyoipata kutoka kwa mama yangu. Niliangalia watu watano ambao mama yangu anawakilisha kimsingi. Yeye ni mtoaji, mlezi, mpenzi, mpiganaji na kiongozi. Kwa hivyo utaona aina mbalimbali za nguo, kuanzia zile kama suti mpaka aina ya nguo zinazojimwaga na kuelelea na pia zenye mvuto wa kipekee wa rangi rangi. Na bado safu nyingi, lakini inawakilisha kila kitu ambacho kwa namna fulani kilinionyesha mimi katika maisha yangu, na kofia nyingi ambazo wanawake wanavaa Na nadhani watu wengi wanaweza kujihusisha na hilo, si kwa mama yangu pekee, lakini akina mama wote ndani ya Afrika Kusini au dhana ya Africa.
Nguo za Ntuli zimetengenezwa kwa vitambaa vya kudumu na zimeshonwa kwa vitambaa kadhaa pamoja. Anasema zimeshonwa ili zidumu na kurithishwa kwa vizazi na vizazi. Mkusanyiko wa nguo za Munkus za kipindi cha vuli na baridi unaitwa Umam Wam, ambayo inamaanisha mama yangu kwa Kizulu. Mwezi Aprili, Ntuli alishinda katika wiki ya fasheni ya Afrika Kusini ya 2022 ya kutafuta vipaji vipya. Hilo limempa ubunifu huyo chipukizi jukwaa la kuonyesha na kushirikiana na nguo zake. Baada ya Afrika Kusini, ataonyesha nguo zake katika wiki za fasheni nchini Nigeria na Kenya. Ntuli anatumai kuwa mafanikio nyumbani yatamsaidia kuangazia utamaduni wa Afrika Kusini kimataifa.
Growing from home is the best part because that's where you aspire to be at first.
Kukulia nyumbani ni vizuri zaidi kwa sababu hapo ndipo unapotaka kuwepo mwanzoni kabisa.
If I can make it at home first, it means I'm ready to take on the world. And if you can get recognition at home, it means more than the rest of the world for me.
Ikiwa naweza kuanza kufanya vizuri nyumbani, inamaanisha niko tayari kuingia kimataifa. Ikiwa unaweza kutambuliwa nyumbani, inamaanisha ni kuwa katika ulimwengu wote.
But take on the world. And if you can get recognition at home,
Kwangu mimi nadhani huo ni msukumo mzuri kila wakati kwa watu kukuamini na nchi nzima iko nyuma yako kwa namna fulani kabla hujaamua kwenda katika nchi nyingine.
the rest of the world for me. But I think it's always a good push to have people believe in you and
Bado tupo kwenye habari za fasheni na mitindo. Soko la kimataifa la mitindo ya Wamarekani wa asili linakuwa. Mwandishi wa Sauti America Scott Stearns alikutana na wabunifu wazawa wa Marekani katika onyesho la mitindo la wenyeji hawa katika jimbo la Colorado huko magharibi mwa Marekani. Tupate taarifa hiyo.
Kama sehemu ya mfululizo wa maonyesho ya kitamaduni ya nguo huko Denver, Colorado, Angela Howard Parrish alionyesha aina ya mtindo ya nguo iliyotokana na familia na mila.
My beadwork.
Aina ya shanga ninazotengeneza kutoka kwenye kabila langu, nina dizaini za kikabila na mitindo ya maua, na hapo ndipo ninapopata msukumo wangu.
Mbunifu Dante Bis Grayson anasema mitindo hukuza utamaduni wa wenyeji.
It's a great platform where we can say, hey, we're empowered, we're still here.
Hili ni jukwaa nzuri ambalo naweza kusema kwa kweli tunawezeshwa na bado tuko hapa tunafanya shughuli zetu na biashara kama ilivyo kawaida. Ninaangalia kazi zinazofanywa na natiwa moyo sana na hilo, lakini pia tunafanya kazi inayotengenezwa kwa ajili ya kila mtu, na tuko hapa kuhakikisha kwamba tunapeleka ujumbe wetu na tunapeleka vile vile utamaduni wetu.
Mbunifu Dante Bis Grayson anasema mitindo hukuza utamaduni wa wazawa halisi wa Marekani.
The wrap is my signature.
Kitambaa hiki ndio ubunifu wangu kwa sasa, ni kuonyesha jinsi tunavyovaa mablanketi katika utamaduni wetu na jinsi kinavyovaliwa na kuwa na staili nyingi zaidi kuliko tu kujifunika. Kwa kweli unajifunika mwenyewe katika utamaduni wangu na kuona mimi ni nani na ninatokea wapi.
Mitindo ya wazawa wa Marekani imekuwa maarufu sana kiasi kwamba mitindo ya Mountain Flower iliweza kuonyeshwa kwenye maonyesho ya mitindo mwaka huu katika wiki za fashion huko Milan na Paris. Kelly Holmes ni mwanzilishi wa gazeti la Native Max ambalo linaangazia utamaduni na vipaji vya wazao wa Marekani.
We are in a resurgence right now.
Tuko kwenye kurudi upya hivi sasa na tunataka kuthibitisha uwepo wetu, na mtindo wa asili ndiyo njia tunayoifanya sasa hivi. Pia ni aina ya uhifadhi wa kitamaduni na kujieleza. Kwa hiyo mitindo kwetu ni muhimu sana, ni jambo ambalo babu zetu wametuletea.
Mbunifu Norman Baker Fly Horse anasema fashion ni mojawapo wa njia ya mawasiliano.
No matter what culture or language you speak,
Haijalishi ni utamaduni gani au lugha gani unayozungumza, mitindo inajieleza yenyewe. Kwa kweli inawezesha sana watu wengi kukutana pamoja, kuja kwenye maonyesho haya.
Anataka kuonyesha namna ya kuimarisha zaidi nyenzo zinazoweza kutumika tena katika tasnia ya mitindo.
being indigenous, we are cultural people who
Kuwa mzawa, sisi ni watu wa kitamaduni ambao tunaamini katika kutopoteza chochote. Tunatumia kila kitu tunachoweza. Tunatumia tena na tena. Ni kitu kilicho ndani yetu kama watu wenye kuthamini utamaduni.
Maonyesho ya nguo hayo yalikuwa ni sehemu ya maonyesho yaliyoshirikisha wasanii wazao wa Marekani na mafundi kutoka makabila kutoka majimbo ya Rocky Mountain.
Na sasa tugeukie kwenye filamu. Wapenda filamu wewe bila shaka. Wacheza filamu waandamizi wa kike wenye umahiri mkubwa Ambao wakati mmoja walikuwa nadra sana kuwaona kwenye filamu za mapigano za hapa Marekani, lakini hivi sasa mashirika makubwa ya biashara na majukwaa ya filamu za mtandao imewaweka wanawake hawa mbele kabisa katika mapigano na katika mambo ya filamu, kuonyesha uwezo wao na kuonyesha ustadi wao, kuongezeka mashujaa hawa wenye nguvu na makabila tofauti ambao wanavutia hadhira pana zaidi. Tuungane basi na mwandishi wetu Penelope Pelu wa VOA kwa taarifa iliyo zaidi.
Filamu ya Alien iliyozinduliwa mwaka 1979 ilikuwa ya kimapinduzi ikimtaja Sigourney Weaver kama Ellen Ripley ambaye kwa uthabiti anapambana na viumbe hatari vya anga za juu na shirika la anga lililojaa ufisadi. Taasisi ya filamu ya Marekani inaliona jukumu la Weaver katika filamu hizo kama mojawapo ya historia muhimu katika sinema. Mashujaa wa hivi karibuni zaidi wa kike wanakaribia kuwa wengi mno kwa hesabu, kama Katniss Everdeen katika filamu ya The Hunger Games, Gal Gadot katika Wonder Woman, mpaka kwa Scarlett Johansson kama adui aliyegeuka kuwa shujaa katika Black Widow. Wanawake shujaa hivi leo ni mchanganyiko wa tatu aina mbalimbali. Mwigizaji Marekani mzawa Amber Midthunder anamshinda mwindaji mgeni katika filamu yenye action ya mwaka 2022 Prey, huku Viola Davis akiongoza kitengo cha upiganaji wa Kiafrika kupata ushindi katika filamu The Woman King. Kukubalika huko Hollywood kwa waigizaji waandamizi wa kike kunachochewa na mahitaji makubwa, anasema mtayarishaji wa filamu aliyeshinda tuzo ya Academy Keith Skalman, ambaye anatetea usawa wa kijinsia katika tasnia ya filamu.
Women are the primary buyers of content. That's film, that's television, that's streaming. And
Wanawake ndio wanunuzi wakuu wa maudhui yaliyomo, na hiyo ndiyo filamu, hiyo ni televisheni, hiyo pia ni filamu za mtandao. Na kwa hivyo unachouliza ni kutengeneza sinema kwa ajili ya wengi, sio wachache.
Wakati huo huo, filamu zenye waigizaji wazao wenye asili tofauti mara nyingi hupata mauzo ya juu kulingana na ripoti ya kila mwaka ya UCLA, chuo kikuu cha California, Los Angeles, kuhusu hali ya nafasi ya utofauti wa watu huko Hollywood. Maonyesho kama haya ni muhimu kwa watazamaji wa sinema chipukizi. Sofia Panchel mwenye umri wa miaka 11 anasema yeye na dada yake Jasmine, hasa katika filamu za televisheni za mapigano Miss Marvel, akishirikiana na mcheza filamu za kishujaa kijana wa Marekani mwenye asili ya Pakistan.
Especially if they're female. Because I know that, oh, they're
Hasa kama ni wanawake. Inanifanya nijisikie vizuri kwa sababu najua Hollywood wanatukubali. Wanatilia maanani dini nyingine na watu wa aina nyingine pia.
Mabadiliko katika Hollywood hayajapotea kwa mama yake Sofia.
It's a different world from when we were growing up, when there were very few main characters
Ni ulimwengu tofauti na sisi tulipokuwa tunakuwa, wakati kulikuwa na wahusika wakuu wachache wanawake kwenye filamu ambao walikuwa wenye nguvu.
when there were very few main characters that were female.
Uwezeshaji wa wanawake kwenye filamu na nje ya filamu umeunganishwa kulingana na Viola Davis ambaye alitafakari juu ya maendeleo ya kazi yake yenye mafanikio kwenye filamu.
Suddenly I was in a position of choices, but making powerful choices.
Ghafla nilikuwa katika nafasi ya kufanya maamuzi, lakini nilifanya maamuzi yenye nguvu kama mfalme mwanamke na kuhakikisha nyenzo hiyo inakuja kwangu, kwa sababu kila kitu kwenye biashara hii kinahusu nguvu.
Naam, basi na kufikia hapo mwana Zulia Jekundu au red carpet, tumekamilisha zulia kwa siku ya leo. Natumai umepata vitu safi kabisa. Asante sana, nikushukuru kwa muda wako, na tafadhali endelea kuungana nasi kwa habari zaidi moto moto za burudani. Tucheki basi kule kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.